Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Do you want? He's gonna call you. Can you sleep? Can you try and sleep? It will come, okay? I'll send you to Papa tomorrow, okay? Can I send you to Papa tomorrow? Okay. All right, let's sleep. Do you want? He will call you back, okay? Can we try and sleep now? TIFFAH. Aya, bas, enough, enough. Clean your nose. He will call you back, okay? Can we try and sleep now? TIFFAH. Aya, bas, enough, enough. Clean your nose.
And Baba.
He's gonna come. We have to sleep, TIFFAH.
Enough.
He will. How do you know he's not gonna come? I don't know what else to do for you now because you tried everything and you don't want to sleep.
And Baba doesn't have to call.
He will. He will come.
He's not gonna go.
How do you know he's not gonna come? How do you know?
He's not gonna call.
He will.
And
Hapo ndio anasubiri simu, yani anashika simu yangu anaiangalia kabisa. Niambia mbona wapigi? Nikamwambia watapiga. Anaifungua, anaifungua, anamwambia watapiga. Hapo nakula kucha zake.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ, hiyo hapo bwana ilikuwa ni video ikimuonyesha Princess TIFFAH, bwana mtoto wa Diamond Platnumz, binti pekee wa Diamond Platnumz. Kilichotokea ni kwamba bwana, baada tu ya kuondoka Tanzania na kurudi kule South Africa, ni kwamba bwana mambo yamekuwa machachu, bwana, naweza kusema hivyo kwa sababu kiukweli ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba tokea Zari aingie Tanzania Dar es Salaam na wanaye walipokutana na Diamond Platnumz wame have a lot of fun. Unaweza kusema yani ni kwamba wamefanya mambo mengi sana, wameenjoy sana sana sana. Diamond amewazungusha wanaye kila sehemu, wamecheza mziki, wamefanya vitu vingi sana wakiwa na baba yao, kiasi kwamba sasa TIFFAH amemmisi sana baba yake dakika chache tu baada ya kutengana naye na kurudi kule South Africa. So kitu ambacho kimehappen ni bwana TIFFAH bwana amegoma kulala, alikuwa akisubiria simu ya baba yake, yani alikuwa anasubiria simu ya baba yake. Ni kwamba baada tu ya kufika kule South Africa ni kwamba ilitakiwa Diamond Platnumz ampigie mwanae na kupiga naye story na vitu vingine kama hivyo. So unajua tena watoto jinsi walivyo. Kwa hiyo sasa ni kama vile inaonekana kama vile Diamond amechelewa kupiga simu, na hicho ni kitu ambacho kimemfanya TIFFAH akose usingizi, ameshindwa kulala, akawa anatafuna kucha kama unavyoona katika video. Na baada ya hapo sasa akaamua angushe kilio baada ya kuona simu hazipigwi, na alikuwa pia anatamani sana aonane na baba yake na alikuwa anatamani aje, lakini Zari alijitahidi sana kumbembeleza na kumwambia kwamba atakuja, lakini TIFFAH aliona kabisa kwamba vile anadanganywa na babake hawezi akaja South Africa kwa ajili ya kuspend naye time kwa mara nyingine tena. So ni kwamba imekuwa ni simanzi, vilio kama unavyoona, ni kwamba TIFFAH haelewi anachotaka yeye, anamtaka babake. Kwa hiyo ni kwamba hii hapa imetengeneza bond moja kubwa sana, yani imetengeneza kitu ambacho yani mtoto anampenda kweli kweli babake na anatamani awe naye karibu, lakini ndo hivyo tena, haiwezekani kwa sababu Zari kama mama wa TIFFAH, Business zake zote na makazi yake permanent ni kule South Africa, na Diamond Platnumz naye pia makazi yake permanent ni Tanzania. Kwa hiyo kuwa pamoja wakati wote inakuwa ngumu, na ndio hivyo inasababisha simanzi wakati mwingine kwa watoto kama hivyo, wanakuwa wanamlilia au wanatamani sana kuspend time na wazazi wao wote wawili, lakini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii bwana, kiukweli imesikitisha watu wengi sana, na update hizi bwana tumezikuta katika page ya bibi yao. Bibi yake Tiffah mwenyewe ndo ametuwekea posti hizi, na kiukweli imewagusa watu wengi sana, na comment zimekuwa ni nyingi mno. Yaani yeye mwenyewe Mama Dangote ameweka comment za kulia, na kuna watu wengi sana hapa wamekuja, kwa kweli comment ni nyingi sana. Kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Espe Uwanzase, huyu atakuwa ni South Africa, ameandika kwamba usually I don't comment that much but this made me cry, oh my God. Yaani kiukweli huyu hapa yeye Espe, yeye ameandika kwamba mimi huwaga sipendi sana kucomment, lakini hii hapa hii video imenifanya mimi nilie, Mungu wangu. Huyu hapa anafahamika kwa jina la K Mami. K Mami amekuja ameandika kwamba nilijua ili litatokea, mtoto wa kike na baba asikwambie mtu. Ni kweli kabisa, ni kwamba ukitazama hata hiyo video ni kwamba utamuona kule Nillan hana habari. Yani Nillan amepiga usingizi kama kawaida, mzee atakuwa anaota sasa hivi labda anaendesha magari na vitu vingine kama hivyo, lakini Tiffah yeye kiukweli anaonekana yuko karibu sana na baba yake na anampenda mno, ameshindwa kulala maskini ya Mungu. So Naila Manyota yeye amekuja ameandika kwamba maskini anatia huruma, Tiffah upendo uliopitiliza kwa baba yake, bibi fanya uende wewe sasa, akikuona atapata furaha tena. Yani huyo hapa yeye alikuwa anasema kwamba kama vipi bibi aende South Africa, akimuona Tiffah, Tiffah akimuona bibi yake anaweza akapata furaha. Ina maana kwamba kwa vile Diamond ana mambo mengi ya kufanya na kwenda South Africa inakuwa ni ngumu, lakini bibi basi, yani mama Dangote, kama vipi angeenda yeye South Africa. Da Tiffah kaniliza. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Lilian. Truda ameandika kwamba kidume kapumzika hana shida. Yaani huyu hapa amegusia issue nzima ya Nillan kule. Ni kwamba Nillan kweli alikuwa hana habari. Amepiga zake usingizi, baba awepo asiwepo, yeye ili mradi ameshiba. Hana habari kabisa, amepiga usingizi kule. So ni kwamba watu wengi sana wamekuja hapa ku comment. Na kuna Caro Kitchen yeye ameandika kwamba jamani, Mama Tiffah please oana na baba Tiffah kwa ajili ya Tiffah, nimeumia sana jamani. Huyu hapa alikuwa anashauri kama vipi oana Zari, bora tu aoane na Diamond. Sidhani kama kwamba wakioana itasababisha wao wawe pamoja, yani kwamba kwa sababu kazi ya watu wanafanya sehemu tofauti tofauti, kama unavyoona ni kwamba Diamond yeye anafanya kazi Tanzania na Mama Tiffah anafanya kazi South Africa. Kwa hiyo hata kama wakioana bado still distance relationship itahusika. Kila mtu atakuwa amebaki huku mwingine huku, na watoto bado watapata tabu kama hivyo unavyoona. So huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Miss Eminado. Miss Eminado ameandika kwamba anatafuta mwanaume. Okay, huyu ameandika vitu vingine kabisa, shida zake mwenyewe binafsi. So huyu hapa anafahamika kwa jina la Dodo. Amesema kwamba oh my God, she loves his dad so much. Amesema kwamba do, Mungu wangu, mtoto anampenda baba yake kupitiliza. Kwa nini wameondoka sasa jamani? Huyu hapa anafahamika kwa jina la Ndaishimie, ameandika hivyo, Ndaishimie 923. Naam, watu ni wengi sana kiukweli. Huyu hapa mwingine Miss Odiengo, huyu atakuwa ni Mkenya, ameandika kwamba mama, mchukue ukae naye awe karibu na baba yake. Huyu mtoto anaonekana anampenda sana baba yake zaidi kuliko hata Zari, sema ni vile tu hawezi sema, pole ti. Kama hivyo yani. Huyu hapa alishauri kwamba bibi, yani mama Dangote, kama vipi amchukue mtoto akae naye huku Tanzania ili awe karibu na baba yake. So ni hivyo jamani, she's just made me cry. Huyu hapa Mariana amesema kwamba mtoto amemfanya na yeye pia aliye mwe Tiffah hadi huruma. Huyo ni mke wa Babu Tale. Huyu hapa jamaa anasema kwamba jamani hadi huruma. Huyu ni Magige. Watu ni wengi sana. Huyu hapa Nakato yeye amekuja ameandika kwamba Papa's princess, she's miss him already, I feel you princess. So ni kwamba huyo amesema kwamba kiukweli kama anavyojiitaga kwamba Tiffah wanamuitaga Papa's princess na ameshaanza kummiss baba yake Muda mfupi tu baada ya kutimba South Africa. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Bejosh Nyabs. Huyu hapa atakuwa ni South Africa kwa sababu jina gumu hivi. Anasema kwamba anakumbuka upendo wa baba yake, anatokwa na stress. Watu wengi sana kiukweli wamekuja hapa wanampa pole, sorry mama. Huyu Lolo yeye ameandika hivyo kwamba sorry mama, amempa pole sana Tiffah na mama yake, kiukweli wameshindwa kulala. We already miss them. Huyu hapa Kwei Baba Lao amesema kwamba tumeshawamiss, yani kwa muda mfupi tu ambao wameondoka, watu huko wameshaanza kuwamiss Tanzania. Langi Langi ameandika kwamba maskini we, kinatia imani walai, pole Tiffah. Ni kweli watu wengi sana yani imewagusa. Huyu hapa kuna mtu hapa anaitwa Msaki YP ameandika da jamani, Diamond Platnumz Tiffah anakupenda sana. Kuna jamaa mwingine tena hapa amekuja kuandika hapa Nelia Salama, yeye ameandika kwamba maskini watoto kuishi mbali na wazazi inawaumiza sana watoto. Yeah, so comment ni nyingi sana kwa kweli. So ni kwamba watu wengi sana hii kitu imewagusa na inatia huzuni kidogo. So ni kitu fulani hivi cha kifamilia na yeah, nikaona bora ni share na nyie, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Issue nzima ya Tiffah kummiss baba yake siku moja tu baada ya kuondoka na usiku ameshindwa kulala akiwa anasubiria simu na akiwa analia akitaka baba aende South Africa. Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha una subscribe, una like, una share, na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inatokea hapo mbele kwa ajili ya updates zaidi.